Habari za asubuhi msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Alhamisi ya tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2025, sawa na mwezi 29 mfungo 3 mwaka 1446 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Asha Haji, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii: gari iliyoacha njia na kugonga ukuta wa nyumba huko Mtopepo, na kijana mmoja amefariki dunia baada ya kuanguka na pikipiki. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Na kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Art, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Khadija Waziri.
Wakazi wa Kibondo kisiwani Mafia wameiomba serikali kuwawekea utaratibu maalum wa kupata tiketi za meli kwa wale wanaosafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati. Wakizungumza na Mawio, wameeleza wanakumbana na changamoto kubwa ya kukosa tiketi wanapofika kwenye ofisi za ukatishaji kutokana na kutoka masafa ya mbali, na wakifika tayari tiketi zimeisha, hali ambayo inawanyima kupata usafiri kwa haraka pale wanapokuwa na shida, hasa wanaposafirisha wagonjwa.
Tunaomba sisi Utufanyie mpango, sisi tuna nyumba pale ya abiria. Tukishakata tiketi kama meli hakuna, tupewe nyumba tulale ndani mule. Tunateseka sana na mbu na watoto. Liko katika usafiri wa meli. Sisi watu wa Mafia ndio tuletewa kivuko cha kuvuka kutoka Mafia kwenda Nyamisati, lakini bado tunapata mashaka makubwa. Tukishafika Nyamisati, mfano meli haipo, tunabidi tulale, tunakosa sehemu ya kulala, tunalala pale kwenye mbu pale chini pale, kujisaidia tabu, tukalipe msikitini.
Watu wa Jibondo tukienda pale Kilindoni mara nyingi tunafika saa 4 pale tunakuta tiketi zimeisha, hivyo tunalazimika kufika siku moja kabla ili tulale tuamkie pale asubuhi ya ukatishaji wa tiketi, ambapo inaongeza gharama. Kama tuna mawakala wetu hapa, anaweza akawahusisha tukawa tunapata tiketi ili kupunguza gharama kidogo, itakuwa umetusaidia sana.
Godfrey Peter, meneja wa kivuko cha MV Kilindoni, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kuahidi wananchi wa kisiwa cha Jibondo tayari wameanzisha utaratibu uwezeshi wa kukata tiketi mtandaoni. Hivi karibuni utaanza na utakuwa moja ya njia sahihi ya kuwatatulia changamoto wanazokumbana nazo kwa sasa.
Naomba nikiri, mtu atoke Jibondo aje Kilindoni alafu apate tiketi kwa msimu huu tulionao sasa hivi, nikiri kabisa, ni kweli tiketi anakosa. Nikisema ukweli, leo hii naongea hapa, meli itaondoka saa 7 usiku, lakini saa 3 kamili ya leo asubuhi meli ilishajaa. Na moja ya maboresho ambayo tumekuja nayo kwa sasa hivi iliyobakia, na wataalamu wa IGA wameshafika wakaangalia jiografia yetu na jinsi gani tutafanya kazi. Tunakwenda kwenye e-ticket. Huku huku Jibondo ulipo utakuwa na uwezo wa kukata tiketi ya MV Kilindoni muda sio mrefu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Unasikiliza ZBC Radio.
Kijana mmoja amefariki dunia baada ya kuanguka kwenye pikipiki aliyekuwa amepanda. Tujiunge naye Salma Hamisi kwa taarifa zaidi.
Idi Musa Kazenzere mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Marumbi jana amefariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja baada ya kuanguka kutoka kwenye pikipiki aliyokuwa amepanda na kuumia vibaya juzi saa 1 jioni huko Dunga, wilaya ya Kati, kama anavyoeleza mmoja wa ndugu wa marehemu.
Walikuwa wametoka kwenye mpira kwa wakati wanarudi nyumbani, kwa tairi ya mbele ikapata pancha na ikapasi Jumapili. Kwa hiyo ikapelekea ni kumpa wasiwasi marehemu wetu, akawa karuka, alikuwa kabebwa. Kwa baada ya kuruka akawa kaangukia kichwa, kwa bahati mbaya akatua kwa kuangukia. Ndio ajali ilivyokuwa hivyo, sio kusema waligongwa au waligongana, hapana. Baada ya kupigia simu, hatua tuliochukua ni kufika pale na kupewa karatasi ile ya kupata matibabu. Kaenda kwenye kadi ya kwanza, akafanyiwa matibabu ya kwanza, wakamtransfer kumleta Mnazi Mmoja.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika hospitali ya Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amethibitisha kupokelewa kwa majeruhi huyo hospitalini hapo na jitihada zilizochukuliwa na madaktari hadi kufariki kwake.
Kweli alipokelewa majeruhi Idi Musa Kazo Marumbi. Majeruhi alipata ajali ya barabarani maeneo ya Dunga. Alikuwa anapatiwa matibabu katika chumba cha uangalizi maalum. Wakati anaendelea kupatiwa matibabu, majeruhi alifariki.
Kutoka Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Naye Amina Suleiman anakuja na taarifa ifuatayo.
Usemi wa wahenga kuwa mtu lake halimtapishi hauna nafasi kwa baadhi ya wazee wa Kitope walioamua kupaza sauti zao na kuziomba taasisi zote zinazopambana na matumizi ya dawa za kulevya kufika katika shehia hiyo ili kudhibiti wimbi lililoibuka la vijana kuanzia miaka 15 hadi 21 kujiingiza katika utumiaji wa bangi. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, baadhi ya wazazi walioelemewa na janga hilo wanasimulia.
Kuna hili swala la uuzaji bangi shehia yetu ya Kitope limekithiri vibaya, watoto wanauziwa bangi kama njugu. Ukija ukatizama maeneo ya mili 13 kunauzwa bangi, maeneo ya Bundi kunauzwa bangi, Tebani inauzwa bangi, Tope juu hapo Kilimani panauzwa bangi, Baleni bangi, Chalale bangi, Azole bangi, Mto Mchanga bangi. Watoto wanavuta bangi vibaya. Watoto wa Kitope wote wamefeli kwa sababu ya bangi. Na tatizo linalosababisha hapa Kitope ni muhali, shangazi kwa mjomba. Mtu anaona tabu kuliongelea hili swala. Mimi ni swala linaniuma na limenikera na linanichefua. Naomba serikali tuangalie Kitope. Tunajitahidi sisi wazazi, tunapiga watoto wetu mpaka tunawaumiza. Mamlaka kokote Mliko kama mnanisikia, naomba muingie ndani ya sheria ya Kitope, mufanye kama mlivyowafanyia wavuta unga na wala unga. Mamlaka mmetusaidia sana. Kwa hiyo na hili swala la wavuta bangi hili, naomba mamlaka mliingilie kati. Bangi kila kona na wauzaji watoto wadogo.
Wafuatilie hili swala, maanake watoto wameshaharibikiwa bangi Kitope, yaani hawaelewi kabisa, yaani kama wameshaharibikiwa akili.
Kufuatia kauli za wazee hao, Mawio amezungumza na sheha wa Kitope Ramadhan Saidi Abdallah ili kujua hatua alizochukua na alivyojipanga kudhibiti vitendo hivyo.
Mimi mwenyewe nishakaa na kamati ya ulinzi na usalama ya shehia, askari shehia, kwa hiyo tukae tutizame nini tunaondosha hapo hilo. Lakini kuna sehemu ambayo hiyo nimeona na kesi zake nimeziona, na kuna watu ambao wengine nimewachukulia hatua wahame katika shehia na wanamehama ndani ya nyumba.
Kutoka Kitope, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Unasikiliza ZBC Radio.
Na sasa tujiunge naye Si Ajabu Abdallah kwa taarifa zaidi.
Kijana Abasi Haji Ali mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Kilimahewa wilaya ya Mjini, juzi tarehe 24 mwezi huu amepandishwa katika kizimba cha mahakama ya wilaya Mwanakwerekwe kwa makosa mawili ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Imeelezwa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Ali Juma mbele ya hakimu Abubakar Khamis kwamba tarehe 17 mwezi wa 11 2023 majira saa 12 jioni huko Kilimahewa wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi, mshtakiwa huyo kwa njia ya udanganyifu alijipatia fedha taslim shilingi 333,500 kutoka kwa Chumani Rashidi Abdallah kwa lengo la kumfanyia matibabu na hakumpatia matibabu hayo. Na tarehe 18 mwezi wa 11 2023 majira saa 12 jioni huko Kilimahewa alitenda kosa la pili la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu shilingi 662,000 na shilingi 853,500 kutoka kwa Chumani Rashidi Abdallah kwa lengo la kufanyiwa matibabu mtoto wake na hakumpatia matibabu hayo, kitendo ambacho ni kosa kinyume na kifungu cha 299 cha sheria nambari 6 ya mwaka 2018 sheria ya Zanzibar. Mshtakiwa huyo baada ya kusomewa makosa yake hayo amekataa na kuiomba mahakama impe dhamana, ombi ambalo amekubaliwa kwa sharti la kujidhamini kwa fedha taslim shilingi milioni 1, awe na wadhamini wawili, kila mmoja amdhamini kwa ahadi ya shilingi 500,000, wawe na barua ya sheha pamoja na kopi ya kitambulisho cha Mzanzibari au Mtanzania, masharti ambayo yamemshinda na mahakama kuamuru apelekwe rumande hadi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu kesi yake itakapotajwa tena. Kutoka mahakama ya wilaya Mwanakwerekwe, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Basi aina ya Costa ya njia ya Fuoni Bububu imeacha njia na hatimaye kugonga nyumba huko Mtopepo. Zaidi tujiunge naye Salha Ramadhan.
Amuri Mkubwa Kombo mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mtopepo, alfajiri ya jana majira ya saa 11:30 akiwa katika chumba chake alipatwa na taharuki kufuatia kishindo kikubwa kilichosababishwa na basi aina ya Costa ya njia ya Fuoni Bububu yenye namba za usajili Z406NU iliyoacha njia na kugonga nyumba. Mawio imezungumza na Bibi Khadija Kasim Abdallah, mama wa kijana Amur, ambao ni wapangaji katika nyumba hiyo, na kusimulia tukio lilivyokuwa.
Nilikuwa mimi na swali sasa, raka ya kwanza ile nikakitoa kishindo kikubwa sana, kabidi niache swala niangalie, nikate Mungu anisamehe ya Rabbi inshallah. Nikaja nikaangalia, gari limekaa chini hapa kwenye nyumba yangu, alafu nilikuwa na mtoto wangu mjane kama na miaka 25 kalala mle tena, kila nikamgongea haraka sana, toka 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 toka. Akatoa vipi uko uhai mzima? Akaniambia niko hai ni mzima alhamdulillah. Akatoka tena hapo, atizama dereva hayupo, kumbe itakuwa pengine kachupa kabla gari haijafika hapa, pengine kaiachia huyu. Na mpaka sasa naona kama hajaonekana. Kwa na vyombo vimevunjika kidogo, vingine viko vizima cha vitoe. Chumba chini chote kina crack, kimepasuka pasuka.
Sheha wa Shehia Monduli Hamadi Salum Hamadi aliyefika eneo la tukio anaeleza alivyopokea taarifa na alichokishuhudia.
Nimepata taarifa kama mida ya saa 11:30 kwamba katika shehia yangu kumetokea ajali, na hiyo gari ilikuwa inakwenda kwa mwendo wa kasi. Kwa mujibu wa mashuhuda kwamba walikuwa wanafukana na imechupa vikuta vya barabara vya katikati ya barabara, ikachupa vikuta vya pembeni ya barabara na ikenda ikavamia nyumba ya mwananchi ambaye yuko upande wa pili wa barabara. Gari ilikuwa inatokea Amani kuelekea Mkapa Road, ikenda ikavamia nyumba ya mwananchi wa shehia ya Monduli hapo maeneo ya Akbaru Mpya kutokea skuli ya Mtopepo kwenda Amani.
Nashauri hawa wamiliki wa magari ya abiria, wamiliki wenyewe waangalie madereva ambao wanakabidhi mali zao, sababu gari ni mali, lakini pia waangalie usalama wa wananchi ambao wanawachukua kuwapeleka katika sehemu husika. Pia nawashauri madereva waendeshe vyombo vya usafiri hasa vya umma wakiwa hawakulewa, kwa sababu inasemekana kwamba hawa wanakuwa wamelewa.
Nikiripoti mimi ni Salha Ramadhan wa habari za Mawio.
Unasikiliza ZBC Radio.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Boba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina, Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Mimi ni mama na hawa ni watoto wangu, wana furaha. Nafurahia usafi wa nguo za familia yangu. Siri ni moja tu, sabuni ya unga ya Raiyan. Na washauri kina mama wenzangu watumie sabuni ya unga ya Raiyan.
Tena haichagui hivyo. Iyo kila nguo ya fua, iwe za skuli, za koe mwenyewe uvazo kazini, za kawaida uvazo nyumbani, zote za fua tena vizuri. Na halafu yatoa madoa yaacha nguo safi, haichubui mikono, tena yanukia. Ofisi zao zipale Raha Leo kwenye Mkunazi. Zapatikana jumla na rejareja. Inaingia mjini fo. Sabuni ya unga ya Raiyan kila mtu atumia.
Ndiyo, sabuni ya unga ya Raiyan yenye ujazo wa kilo 5 na kilo 3, gramu 350 na gramu 180. Fika ofisini kwetu Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777. Tumia sasa sabuni ya unga ya Raiyan.
Unasikiliza ZBC Radio.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Shukran wale wote ambao walikuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho, lakini pia shukrani nyingi za dhati ziwaende hawa maripota wetu ambao wameturipotia taarifa hizi. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Asha Haji, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Basi wote kwa pamoja tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na kuwa nasi ndani ya Pambazuko.